Jalala la Dandora ndilo jaa kubwa la wazi humu nchini. Ni siku ya kawaida kwa Simon Kuria ambaye ni msanii wa kujitangaza.
Palipo na nia pana njia, lakini naona hii nia yetu ikishia kwa njia juu tulichimba visima tukaalika ngamia.
Kuria anasema kuwa hakumbuki mara ya kwanza alianza kuchakatua taka hapa, kwani ni mzaliwa wa eneo hili, hivyo basi ametangamana na taka maisha yake yote.
Sisi tumekuwa hapa tunafanya fanya mboka. Juu wenyewe huko nje ni kungori. Huko nje ukikaa huwezi maliza wiki moja kauja bambo. Sasa unaona afadhali kuja hapa dump site, unacheki? Juu hapa dump site utapata tumboka, huwezi kosa kitu yako.
Hata hivyo, Kuria ana wasiwasi kuwa kitumbua chake huenda kikaingia mchanga kufuatia ongezeko la taka za nepi na sodo hapa.
Hata si miaka mingi, labda miaka kaa 5 venye kunaendelea. Utakuwa unaona boma, utakuwa unaona Dandora dump site ukiwa tao. But mlima kubwa itakuwa ni pampers. Juu makaratasi kuna venye zina burn, but hizi pampers hazichomeki. Kuna mahali unaweza enda huko chini pale takataka kama miaka 5, but utapata tu pampers ziko tu venye zilikuwa.
Jalala hili la Dandora hupokea tani zaidi ya 2000 kila siku. Kila lori la taka hapa linasemekana kuwa na kati ya asilimia 10 na 15 ya nepi.
Zimeanza kuongezeka juzi juzi, juu tukiangalia ni kama 10 to 15 years ndio zimeanza kuwa mingi, lakini before hazikukuwa sana.
Kwa mtazamo tu, huenda ikawa asilimia hiyo ni ya kweli, kwani nepi zimetapakaa kote.
Tukizoa wanapatana nazo mostly kama wamama ama wale vijana wanatoa hizo tako, but ukiangalia sometime unaona bado imebeba zile vitu, so unakuta hana gloves, so anaishika na anaitupa tu. So at the same time tukiangalia, unaona ule mtu tukiangalia for example kama ni mkono, maybe anaweza pata kakitu kaa kama ndao akule. At the same time unajua ile kitu tayari ishashika germs.
Jalala la Dandora lipo kwenye ardhi ya ekari 30 kati ya mitaa ya Korogocho, Babadogo, Mathare na Dandora. Lilifunguliwa mwaka 1975 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Lilisemekana limejaa mwaka 2001, ila hadi sasa bado taka za jiji la Nairobi hutupwa hapa.
And it's time, looking at where we are, to start having serious conversations on pampers and sanitary pads disposal. The reason why is because babies are born every other day. They are the digital nappies that we have right now. And issues of sanitary pads disposal from domestic, from the homes to institutions, need to be addressed from a very interesting space where you come to the dump site yourself and see exactly what is happening.
Virginia Unduku ambaye amekuwa hapa kwa muda mrefu alituarifu kuwa wao hukumbana na hatari kubwa kutoka kwa nepi na sodo wanapochakatua taka.
Juu wewe kwenda kulalua karatasi ni kama ndizo unapata zikiwa tupu. So unajua sasa mtu ameshazitumia zimetupwa. Saa zingine utashika tu na ikukuwa hali yako. Sasa unaona saa zingine utakojeka juu utashika hizo uchafu za watu wenye hata hujui, saa zingine pengine urushe hivyo udungwe. Unaona ukidungwa na ushike hiyo kitu, unajua hiyo damu pia itakuingia kwa mwili.
Different sanitation workers who are handling the dump site, they handle these pampers, they handle these sanitary pads, and it's time to dignify this conversation. It's time to dignify our babies, it's time to dignify our women, and it's time to dignify menstruation.
Wachakatuaji taka wa hapa hutegemea mno taka za thamani kama vile plastiki, chuma na mabaki ya vyakula, ila kuwepo kwa taka za nepi kunatishia maisha yao kwani hazina thamani kwao.
So tukapata mboka ya hizi pampers tunaweza furahia pia. Bora tuende na kitu home. Haijalishi hiyo kitu imetoka kwa pampers ama wapi.
For sanitary pads and pampers, we have not still come up to see what can it do and how can it be done. And from the dump site, they have told us many times, give us these innovations. We are not, we don't fear unpacking all these pads and unpacking all these sanitary pads, but of course we need guidelines on that. So those are the innovations that it is that we are thinking about.
Nepi za matumizi ya mara moja hutengenezwa kutoka kwa pamba, chembechembe za plastiki na vifaa vingine, huku ikizingatiwa kuwa nepi hutupwa pamoja na kinyesi. Hali hiyo huifanya ikose kuoza, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP.
Nepi huwa na uchumi wa dola bilioni 71 kila mwaka na inachangia pakubwa uchafuzi wa mazingira kote ulimwenguni, huku zaidi ya nepi 300,000 zikiachwa kwa mazingira au maeneo ya kutupwa taka ama kuchomwa kila baada ya dakika moja. Hii ni kulingana na UNEP. Kufikia Juni mwaka 2021, Kenya ilikuwa na jumla ya viwanda 7 vya kutengeneza nepi ambavyo vimeruhusiwa kuingiza malighafi ya kutengeneza nepi ambayo zaidi ni plastiki bila ya kulipia ushuru, hali ambayo ilipelekea matumizi yake kwenda juu.
Before, mtu wa kawaida ukiangalia mtu wa estate ama wa ghetto hakuwa anavaa pampers, alikuwa anatumia mashuka zinakatwa ama nini, lakini kwa saa hii hadi mtu wa ghetto anatumia kwa sababu kuna cheap na ile inatoka saa zingine kifao ama dhati, zile reject zikikuja mtaani zinakuwa zinauziwa watu.
Hili linatendeka pasi na kufikiria athari zake kwa mazingira.
We appreciate the people who are served, the babies and ladies, the sensitivity of the issue. But we also are concerned about the waste that comes out of it. So we are keen to have a conversation and have a plan of how this waste can be managed.
Kimataifa, mtoto mmoja hutumia nepi za matumizi ya mara moja kati ya 4,000 na 7,000 na huwa zinachukua miaka 500 kuoza. Wakati huo huo, huwa zinaathiri mazingira na maji. Wakati nepi zikioza, huwa zinaacha chembe chembe za plastiki ardhini na majini, na huwa zinaliwa na samaki kisha kumfikia binadamu mezani anapokula. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la UNEP.
Now we are talking about El Nino. Where are they all going to end? They will end up in the drainage. Finally, they will end up in the rivers, which are our sources of water. Water for irrigation, water for domestic use, and all those things are still ending up on our plates.
If you miss it at the soil, at the land space, you'll still find it at the water space. So that's why we are saying it's a conversation that needs to be looked into.
Kutoka jalala la Dandora tulifululiza hadi kaunti ya Kajiado. Kando ya bwawa la Kiserian tulipata vijilima vidogo vidogo vya nepi kila kona. Mifugo hula kando kando ya uchafu huo. Kila kunaponyesha, nepi hizo husukumwa na maji hadi kwenye bwawa hili ambalo wakazi wa Rongai, Kiserian, Ngong na miji mingine eneo hili hutegemea kwa maji yake. Samaki hapa huvuliwa pasi na kujali uchafuzi wa bwawa hili. Taswira ni hiyo hiyo katika jalala la mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Jaa hili limejaa nepi za watoto na watu wazima, ishara tosha kuwa kuna janga la kimazingira ambalo linakodolea macho taifa hili. Lakini je, kuna suluhu? Tulifululiza hadi katika mtaa wa Mathare, kando ya mto Mathare, ambapo tulimpata Joab Oluoch na wenzake wakipanda miti huku wakitumia nepi kwenye bustani hii wanaoitegemea kupunga unyunyu, licha ya kuwa ipo kando ya mto uliojaa uchafu na ambao harufu yake siyo ya kustahimili. Shimo moja linaweza kutumia nepi 11 kwa wakati mmoja, ambazo huwekwa chini na kuzungushwa kwa mti.
Tuliweza kuenda YouTube tukajaribu kuona ni njia gani tunaweza tumia kuweza kuweka maji kwa mchanga ilhali ile tukipanda miti. So kuna nini tulikuwa tunaona documentary ilikuwa inasema huko male asal areas, huko male kumekauka, kuna hiyo mikakati walikuwa wanatumia diapers kama kupanda miti ilhali na retain maji for a long time, so haikuwa inaleta mambo mingi na kumwaga maji.
Oluoch anasema kuwa miti yote kwenye bustani hii imepandwa kwa kutumia nepi wanazoziokota kutoka kwa majalala, na huenda hilo likachangia kuzipunguza endapo mbinu kama hii itatumika katika upanzi wa miti.
Kupanda na pampers, unajua pampers ina retain hiyo maji, inaweka hiyo maji kwa muda, na pia at least ile kinyesi yenye iko ndani iko na nutrients, so inapatia hii miti pia nutrients. Unajua maji direct haina nutrients, so hii pampers inafanya miti wana grow haraka sana.
Hata hivyo, Anasema kuwa juhudi zao ni kama tone moja baharini, huku ikizingatiwa wingi wake kwenye mazingira. Mwaka 2019, serikali ya kaunti ya Kilifi iliitaka NEMA kupiga marufuku matumizi ya nepi kufuatia uchafuzi wake wa baharini. Kenya na ulimwengu kwa jumla unakabiliwa na janga kubwa la kimazingira iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kushughulikia uchafuzi wa mazingira kutumia nepi na sodo. Dan Kaburu, K24, Nairobi.